Jina langu naitwa Mwanzaza Steven, ila wengi wanapenda kuniita Zaza. Katika familia yetu ya watoto wawili, ni mimi peke yangu niliyeishia darasa la tano. Mdogo wangu kidogo ndo amesoma soma mpaka form 4, ila cha ajabu anaelisha na kuhudumia familia ni mimi niliyekataa shule. Nashukuru Mungu, mama hakuacha kutupigania na kututia moyo, japo maisha siyo marahisi kama zamani. Baba naye ndiyo hivyo, ana familia nyingine. Hii inazidi kunipa ari ya kupambana ili tuishi vizuri katika familia yetu. Kazi inayofanya nidunde na kutamba mjini ni uvuvi tu. Ndiyo, mimi ni mvuvi mmoja matata sana. Sioni hata kidogo aibu ya kuungana wanaume kwenda kuvua. Tena wenyewe wakikosa kwenda na mimi ziwani, basi jua siku hiyo hawataambulia chochote. Kiufupi, mimi ni baraka kubwa kwao. Kwa hiyo hadithi yangu inaanza wakati ule kimbunga Hidaya kilikuwa kimeshika kasi sana. Shughuli zote za uvuvi zilikuwa zimesitishwa kwa muda. Ilibidi tubaki nyumbani tukisubiri hali iwe shwari ndo turudi ziwani. Kwa wengine ilikuwa rahisi, kwani mbali na uvuvi walikuwa na shughuli nyingine za kuwasogezea maisha. Lakini kwangu mimi nilitegemea shughuli ndogo ndogo ambazo anazifanya mama. Kwa ususi wa vikapu vya mama, bado haikuwa rahisi kutulisha sote watatu kwa namna ambavyo kazi ya uvuvi ilikuwa ikitusaidia. Ila sasa ndo hivyo, hatukuwa na namna zaidi ya kukubaliana na hali halisi ya muda ule. Muda mwingi niliyoshinda nyumbani nilitumia kusikiliza redio. Nikawa nimevutiwa na vipindi mbalimbali, kikiwemo kile cha usiku kilichozungumzia mapenzi, wakikiita Jahazi la Huba. Kipindi hicho kiliongozwa na kijana mwenye sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni. Halafu alijua kubembeleza na kutumia vizuri maneno yake. Hii ilifanya apate wasikilizaji wengi wa kike waliompenda. Yaani, ulikuwa ukija Mwanza tu, stori utakazokutana nazo ni hizo za kijana huyo katika kipindi chake cha Jahazi la Huba. Alikuwa maarufu hata bila watu kuiona sura yake. Kipindi hicho wadada walikuwa wakidanganywa sana na wakaka waliokuwa wakijiita jina la kijana yule aitwaye Kasim. Wengine wakatoa mpaka miili yao pasipo kujua wanadanganywa. Kweli Mwanza ikawa na heka heka sana. Sio hicho tu, wakaamua hadi kwenda nje ya ofisi za redio hiyo ili wapate kumuona Kasim. Wakakesha kabisa na kuweka makazi wakiwa na mabango yenye ujumbe mzito kwa Kasim, na bado hawakufanikiwa kumuona. Nisiwaseme wenzangu, wakati kwangu haikuwa tofauti kabisa. Nilimpenda sana yule kaka. Nilikuwa nikisikia wadada wengine wakimsifia, wivu na nikaba. Nilikuwa na hisia nzito ya kwamba kati ya wanawake wote ni mimi tu nitakayependwa na Kasim hadi kujenga naye familia. Usiku nilikuwa hadi naota ndoto nikiwa naye. Hakika Kasim alichanganya ubongo wangu barabara. Lile eneo nililokuwa nakaa lilikuwa nje ya mji kidogo, na kulikuwa na shida kubwa ya umeme. Nikawa natumia betri kusikiliza redio. Zilipoisha nilienda kukopa dukani ili tu nisikose Jahazi la Huba. Swala hilo lilimuumiza sana mama yangu, ambaye alikuwa akinisisitiza kufanya kitu cha msingi, niachane na mapenzi. Siku moja alipoenda dukani alikutana madeni kibao ambayo ilibidi yeye ayalipe kwa sababu mimi nimekopa. Na mama alipotoka dukani alikuja akaniambia maneno haya: Zaza mwanangu, badala ukope unga, sukari au mafuta tupate kula, wewe unaenda kukopa betri usikilize redio. Una akili kweli Zaza? Mama, mimi siwezi kuacha siku ipite bila kusikiliza redio. Sitalala kwa amani. Kusikiliza redio au kumsikiliza huyo mpumbavu wenu anayewashika akili. Mama, Kasim sio mpumbavu. Anaongea mambo ya kweli kabisa kuhusu mahusiano. Zaza, wewe mahusiano yatakusaidia nini? Hapo ulipo huna hata mchumba na umri wako wa kuolewa umeshafika. Mama, mimi nakuahidi nitaolewa na Kasim. Unasemaje wewe? Kasim akuoe? Zaza mwanangu, hebu toka kwenye hizo ndoto zako za mchana. Vijana kama hao hawana kabisa mpango wa kuoa tena msichana kama wewe. Kwani mimi nina nini mama? Mbona huku vijana wananipigania sana? Wanakupigania kwa sababu hawana namna. Nyie ndo wasichana mliobakia. Mimi tu nikwambie ukweli, kwa jinsi nilivyomsikia Kasim, najua tu anachezea wanawake wengi sana. Mama, hayupo hivyo. Ndo nakwambia Zaza, ukitaka nisikilize, usipotaka acha kufuata ushauri wangu. Mama, mimi siamini kama Kasim ana wanawake wengi. Ni mimi tu atakayenipenda, hakuna mwingine. Huwezi ambilika mpaka ya kukute. Tuachane na hilo. Zaza, acha kwenda kukopa. Kila wakati nikipita kwenye ile duka haachi kunisumbua. Sawa, Nimekuelewa mama. Wakati tunazungumza na mama, ilibidi niitikie haraka ili aache kuongea, maana kipindi changu pendwa kilikuwa kinakwenda kuanza. Tumeelewana? Alirudia tena. Mama jamani, nimeelewa. Shauri yako. Aliingia ndani na kuniacha nikiwa nimekaa peke yangu. Msikilizaji wangu.